Oh, yes. Karibu. Hivi majuzi kulikuwa na mjadala fulani ambao ulikuwa unahusiana na mambo ya hela. Ulikuwa ni nyumbani, tulikuwa na kaka zangu, ndugu zangu mbalimbali. Tulikuwa tunajadili mambo mbalimbali ambayo yanahusiana sana sana na pesa, kwamba ni nini, ni ulazima na nini. Nakumbuka tulichora huu mchoro huu, japo umechafuka hapa ulipo, lakini huu ulikuwa ni mojawapo ambao nilitaka kuambia ndugu zangu kuhusiana na meaningful member of the society. Hapa nadhani ni Gabriel alichora, kama mnakumbuka ile government, money, opportunity, meaningful member of a society. Yeye aliamua kutumia hiyo. Yeah. Tulizungumza mengi, lakini mimi sikupata nafasi nzuri sana ya kuelekeza. Smile on faces of people you care about. Satisfaction, greed, logic, service. Basi mimi naomba leo ni kujulishe kuhusiana na hii meaningful member of a society imekaaje, nilivyokuwa naimaanisha. Nadhani tutatumia mfano huu wa huyu binadamu, tutatumia sukari na viungo vyake. Ngoja niichore tu upya ili tui, au hapana, sitaichora hivi, nikiichora mtaiona. Kuna sehemu hapa. Yes, iko hivi, nadhani mnaweza mkaona. Tuelekezane kupitia hapa. Nitachora mtu. Nitaka kutumia mfano mmoja kwamba sukari mwilini, sawa, iwe ndo sawa sawa na pesa, yaani sukari ndio hela. Sasa kilichopo ni kwamba tuongelee biolojia, alafu baadaye ndo tutaongelea mifumo ya kidunia ilivyo. Kibiolojia tunasema kwamba ili kiungo chochote kile kifanye kazi kinahitaji kupata nishati, na nishati hiyo inatolewa katika mfumo wa sukari. Kwa hiyo kama hii miguu hii ikitaka kukimbia, itabidi ubongo ufanye kuichakata taarifa kwamba tunahitaji kukimbia, labda kukimbilia chakula au kukimbia kitu cha hatari, itume kwenye ini, ini lizalishe sukari au libadilishe sukari kuwa sukari ambayo inaweza ikatumika kuwa glucose, liitume kwenye miguu. Miguu ikishapata ile nishati, basi mtu ataweza kukimbia. Vivyo hivyo kwa mikono. Mikono ikitaka kufanya kazi itabidi ipate sukari ifanye kazi, na wakati inaendelea kufanya kazi inaendelea kupata nini? Hiyo sukari. Kwa hiyo nitaka kufananisha hivyo na pesa kwamba kama kwenye jamii kukiwa na mtu labda anahitaji kufanya kazi fulani kwa ajili ya jamii, labda anataka kunyoa nywele au ndevu au anataka kufanya usafi, actually kitu chochote kile kitakachotokea ni kwamba sisi tutachukua, yani kulingana na mfumo jinsi ulivyo, tutakwenda kwake na tutampatia pesa ili aweze kufanya hizo kazi. Kwa hiyo mwisho wa siku pesa ndio inakuwa kama sukari kutoka kwenye viungo mbalimbali, kama ni benki, kama ni serikali, inapeleka kwenye sehemu ambayo inafanya huduma. Kama labda ni mtu tumesema ananyoa, basi anapewa ile pesa. Kama ni mwalimu, basi serikali kichwa inaiambia benki ini kupeleka pesa kwa mwalimu anayefundisha mikono, kama ambavyo serikali ubongo inaambia ini kutengeneza kupeleka glucose kwa mkono ambao unazalisha kitu muhimu kwa ajili ya huyu kiumbe mzima. Kwa hiyo popote pale ambapo ubongo unaamua kwamba huyu mtu anafanya kitu cha maana kwa ajili ya mwili wote, basi utatuma taarifa zake, utapeleka sukari ili kuweza kutoa kitu cha maana kwa ajili ya mwili wote. Na ili huyu aendelee kufanya hivyo, inabidi aendelee kupewa ile sukari kadri inavyohitajika, itaendelea kupelekwa. Kwa hiyo concept ya meaningful member of a society, meaningful member of a society Inakuja kwa principle moja kwamba we are living in a society which values the service we provide to that community. So whenever somebody does something that is good for the community, we are going to give him some kind of, let's say, I said in that video that it is a certificate that this man have done something good for the society. So he is entitled with the same benefits that when he takes the same certificates, I mean the money, and they give another person, that person will immediately understand that the man has done something good for society and I ought to do something good for him, which is a part of the society, to continue that cycle of giving and receiving. So it's service that it brings money, not service in its concrete sense. I mean a product. When you give something, a product, someone, he's going to give you money, or when you give service to him, he's going to give you money. So money au pesa ni sawasawa na sukari inavyofanya mwilini. Kusambazwa kwenda kwa maeneo mbalimbali ni kulingana na umuhimu wake. Yeah. Ili labda nilikazie kidogo kwamba kwa mfano ikatokea tunahitaji kukimbia kiumbe cha hatari, labda simba au kitu kama hicho, yani tuko katika stress. Kinachotokea huwa ni kwamba moyo unasukuma damu mwili wote katika hali ya kawaida, lakini ikitokea kuna hatari, basi utaamua usipeleke damu haya maeneo haya. Hapa namaanisha tumboni mpaka maeneo ya uzazi, unapeleka damu kwenye miguu, kwa sababu ile ndo inakuwa miguu na mikono, kwa sababu ile ndo inakuwa muhimu kwa wakati huo kwa ajili ya kusurvive, kuweza kuepuka hatari. Lakini kipindi cha kawaida itapeleka damu pote tu, wote wapate amani. Kwa hiyo iko hivyo hata kwenye nchi, kipindi cha vita, labda serikali itaamua kupeleka pesa kwenye majeshi, kwenye mobility, kwenye vitu ambavyo vinasaidia watu waweze kusurvive ile hatari, hali ya hatari kama ya vita. Lakini shughuli za maendeleo kama sijui kujenga shule, kujenga zahanati zitasimama. Ila katika kipindi cha kawaida kama hiki ambacho tunacho, basi unaona serikali inapeleka pesa kwenye kila maeneo ambayo ni ya muhimu, tunajua katika society yatatuletea kitu cha maana. Basi hiyo ndo maana yangu ya kusema kwamba pesa ni kama tu kiwakilishi, kama cheti kwamba you have done something good for the betterment of the society kwa ujumla au humanity. Kwa hiyo money isn't everything, but it is a, nini tunasema, kiwakilishi au a symbol of service to the society. Thank you.